Ndio, ni kweli kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu, lazima tupeane ukweli kwenye taarifa zote za michezo na burudani ambazo zinaendelea kutokeza kunako anga la michezo na burudani. Na kwa kulitambua hilo tumeamua tuje tupige naye story Dominic Salamba ili atupe ukweli kati ya yale ambayo yanazungumzika. Ni kwa sababu gani? Sababu ziko nyingi kweli kweli, na ndio maana tumeanza kwa kusema ni kweli kweli na ukweli kabisa. Tuko tayari kupokea ukweli kutoka kwake Dominic Salamba. Brother Domi, kwanza uko vizuri?
Ninamshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Mwenyezi Mungu anabariki.
Mambo yamekuwa mengi kweli kweli, watu wanazungumza vitu vingi kweli kweli, na sisi tukaona tuje tuufate ukweli kutokea kwako. Simba na Yanga walizindua jezi kwa nyakati tofauti tofauti. Yanga akiwa wa kwanza, Simba akawa wa pili, lakini mambo yamekuwa mengi. Kuna taarifa zinaelezwa Simba amemaliza mzigo, ziko taarifa zinasema Yanga ndio hatari kwenye mauzo. Nikaona sio shida, miongoni mwa watu ambao wanamiliki makampuni ya usambazaji wa nguo mbalimbali yakiwemo mabalo ya michezo, basi wewe ni miongoni mwao kupitia Kavido House of Switch Code. Kuna Kavido Baba Shop, huenda watu wakaijua hii, lakini tunaifahamu ile Kavido House of Switch Code, nyumba ya mitoko. Tukasema tupige na wewe story hizi mbili tatu, utuambie hapa. Tunaweka uchambuzi wako pembeni, tunakwenda kwenye yale maduka yako yote ambayo yapo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam na nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, mauzo ya hizi jezi za Simba na Yanga, unanipata vizuri Domi? Yanaendaje? Nani zaidi? Tunaweka uchambuzi wako sijui wa 442, sijui 442 Diamond, tutazame kwenye ule uhalisia.
Pembeni. Ah. Nafikiri kwa sababu ni swala la kibiashara, mimi nimefanya research ndogo katika maeneo ambayo nimekuwa nikisambaza jezi.
Yes. Yeah.
Msimu huu kidogo hali ni tofauti.
Okay.
Msimu huu nafikiri mauzo ya Yanga hayajakuwa kama ya misimu mitatu nyuma iliyopita.
Okay.
Mauzo ya jezi za Yanga yameshuka na mauzo ya Simba yanafanya vizuri. Sasa inategemeana pengine na maeneo ambayo mimi nafanyia biashara, lakini kiukweli Simba wanafanya vizuri kuliko Yanga kwa sababu misimu ya mwisho iliyopita katika maeneo ambayo mimi nimekuwa nikifanya biashara, kulikuwa wiki ile ya kwanza jezi za Yanga nyingi zilikuwa zinatembea sana.
Ala.
Zilikuwa zinatembea sana kwa spidi kubwa, lakini pia hata watu wengi walikuwa wanavaa jezi na tayari palikuwa pana jezi ambayo ilikuwa inashika kasi moja kwa moja ambayo siku mbili tatu inakuwa ishaisha, lakini msimu huu bado jezi zote zipo, kijani zipo, njano zipo, nyeusi zipo.
Yeah. Ndio.
Lakini kwa upande wa Simba inawezekana jezi zao zimepotea, na sio tu kupotea, kwa sababu issue ya kuwahi kuisha ni tofauti na issue ya mauzo.
Okay. Yeah.
Watu lazima waweze kuelewa issue ya mauzo na kuwahi kuisha tegemeana umeingiza mzigo mwingi kiasi gani.
Okay. Kiasi gani?
Kwa hiyo unaweza ukawa umeingiza let's say pisi 10,000, sawa, wakachukua zote kwenye biashara ya jumla, lakini ukaenda kuzikuta wapi? Mtaani, zikawa zina struggle kule mtaani kwa rejareja.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumzia ipi imewahi kuisha. Ninachozungumzia ni ile tendency au ile hali ya watu kufika dukani na kununua.
Okay.
Jezi ya Yanga msimu huu mauzo yake yamekuwa yako chini ukikompare na misimu mitatu nyuma iliyopita, kisha na Simba ambayo jezi yao imekuwa ikifanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa kwa takwimu ambazo mimi katika maeneo yangu ambayo nafanya biashara ya kuuza jezi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio ambayo nilifanya mimi. Akitokea mwingine naye pengine katika eneo lake naye hatuwezi kumzuia ni eneo lake.
Atakuwa na takwimu zake. Yeah.
Kwa upande wangu mimi nafikiri nime experience kitu tofauti kwa msimu huu kwa majezi ya Yanga, mauzo yake yamekuwa yako chini.
Waswahili husema Uarabu wa Pemba hufahamiana kwa vilemba. Iko hivyo eh? Hata nyinyi wafanya biashara pia mnafahamiana na huwa mnawasiliana, kwa sababu hizi issue huwezi ukaenda peke yako. Mimi naamini mpaka Domi ulifikiria kufungua kampuni ya Kavido ile House of Switch Code. Kuna watu ulishirikiana nao, wengine huenda walikutangulia kwenye biashara na wapo huenda walikuvutia kwa namna ambavyo wanafanya hizi biashara na wewe ndio ukaamua kuingia. Ukiwasiliana nao hao wengine ambao walikutangulia kwenye hili soko la mauzo haya jezi na nguo kadha wa kadha, wao wanasemaje kwa upande wao? Yaani kwa mujibu wa taarifa wa wale watu wako wa karibu wa kibiashara ambao na wao wanafanya kama wewe unavyofanya.
Ambacho nimekigundua ni kwamba ile hali ya kuuza jezi kwa haraka ya misimu iliyopita ndio iliwasaidia Yanga msimu huu.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza Yanga waliweka utaratibu wa Kununua kwa jumla, na waliweka pale namba ya CRDB, lakini pia wakaweka na namba ya ilipa kwa M-Pesa ambayo ni ya kampuni ya GSM.
Okay. Yes.
Kwa hiyo wafanyabiashara wengi walikuwa na matarajio makubwa ya kufanya biashara na walikuwa wanaanzia kuchukua bei ya jumla pisi 300 ambazo zilikuwa ni sawa na shilingi milioni 9 kama na laki 6 hivi kwa 32,000 kama utaweza kuzidisha pale.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa maana yule muuzaji wa jumla wa Yanga kapata faida kwa sababu watu wengi walifanya nani, yani waliwekeza before, yani waliweka hela before, wakaenda wakachukua mzigo mkubwa kuanzia 300 na kuendelea, tulichukua pale mizigo ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Sasa unapokuja kwenye rejareja ndiko biashara imekuja kama inaanza imesuasua kidogo.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi mzigo wanao. Kwa hiyo hata nikipigia baadhi ya watu ambao wakati mwingine walikuwa wanachukua kwangu, yaani mtu anakwenda anachukua mzigo mdogo, au wengine walikuwa wanachanga, mtu mwingine anajua kwamba hana uwezo wa kuchukua ile bando la pisi 300.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanakuwa watu watatu, sawa, wanachanga ile pesa, labda mimi nitachukua labda bando 100, 100, 100, jezi ngapi? 100, 300.
Yeah.
Kwa hiyo wanachanga kile kiasi kile cha milioni 9,600,000, maana yake wanagawa kwa ngapi? Kwa tatu, unaona eh?
Ndio.
Ambacho inakuja kama milioni 3 hivi na laki mbili ambazo unapata pale.
Kama kila mtu milioni 3 na laki 2, yes.
Kwa hiyo wale walikuwa wanachukua vile, na kuna sio wengine ambao tulikuwa tunachukua labda bando tatu nne kutokana na kiwango ambacho unacho. Kwa hiyo ilikuwa wale wanapochukua zile jezi ndani ya siku mbili anakupigia simu wewe ambao ulichukua nyingi, bwana, mimi nataka mzigo kwa kwangu umeisha, lakini mpaka saa hizi sijapigiwa simu na hata mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Dalili ya kwamba ni bado mzigo nini wanao wanazungukana.
Upo.
Kwa nafikiri kuna changamoto imetokea. Sasa sijui ni imetokana nini, lakini kimsingi safari hii mauzo yako tofauti na mzigo ninavyoangalia unaweza ukaenda mpaka mwezi wa kwanza kwa jinsi ninavyoangalia, wakati haikuwa hivyo. Kwa nafikiri kuna haja ya kufanya hasa watu wa marketing ya klabu ya Yanga waweze kuliona, yaani tu wasishie tu kuona kwamba pengine jezi kule kwao zimeisha, mtu amenunua jezi za jumla, si ndio?
Yeah.
Mzigo umeisha. Je, washafanya research kuangalia kwenye market sasa huko kukoje?
Kwa hao, yes.
Lakini hata leo hii nimeweza kuona leo palikuwa pana tukio moja pale la tamasha la kuona uzinduzi wa wiki ya Mwananchi.
Waliowauzia na wao wanauza.
Angalia pale watu wengi hawajavaa jezi mpya.
Okay.
Kama mmeangalia tamasha, watu wengi hawajavaa jezi mpya, maana jezi mpya bado ziko.
Mpya.
Kwa nafikiri kuna haja watu wa marketing wakaliona hilo kwamba kuelekea kwenye wiki ya Mwananchi basi waendelee kupush, yani tu wasipush ili kwamba jumla zimeisha. Jumla zimeisha, mtu amenunua jezi 300, amenunua 600, amenunua jezi 2000 ziko dukani kwake, hajanunua akavae yeye, amenunua hizi ili kwenda watu wakanunue kule, sawa eh?
Yeah. Kabisa. Yeah.
Na issue sio tu kwenda kununua, watu wakavae jezi ili kutanish na kuweza kualisha kuingia kwa msimu mpya. Kwa nafikiri kuna kitu mpaka saa hizi nafikiri anyway, pengine labda ni wiki ambayo tunakwenda kwenye wiki ya Mwananchi tuweze kuona, lakini mauzo kwa saa hizi bado hayako vizuri.
Kwa msimu mpya.
Mimi nakumbuka msimu mwaka jana, msimu mwaka juzi, ile siku tu ya kwanza unaweza kukuta unauza pisi 200 per day, lakini msimu huu imekuwa tofauti, hata pisi 50 hazikufika kwa siku ya kwanza.
Okay. Athari za moja kwa moja huenda zisifahamike, lakini kuna athari za kufikirika. Labda miongoni mwao ni ubunifu mkubwa wa watani wao kwa maana ya Simba, ndio ikawa kikwazo kwa Young Africans kuuza jezi zao kama njugu, ama havina maingiliano kabisa kabisa.
Yaani hapa watu wasitake kuchanganya. Nimekwambia kwa vitu viwili, kuna kuisha na kununuliwa.
Yeah.
Sasa mimi leo naweza nikaa pengine nimeleta jezi dukani kwangu, mfano nimeleta jezi za Yanga 1200, sawa, nikauza jezi 300, bado jezi ngapi? 900, hazijaisha.
900.
Nikaenda kuchukua jezi za Simba, jezi PC 80, unajua eh?
Yeah. Yes.
Nikauza zikawa zimekwisha. Sio ninachozungumza hapo.
Na kupata vizuri.
Kwa hiyo huyu ameuza 80, huyu ameuza ngapi? 300. Lakini bado huyu ana mzigo.
Ndio.
Kwa hiyo ninachokiona mpaka sasa nashindwa kuzungumza in detail kwa nini sijajua Simba walileta jezi kiasi gani sokoni.
Kiasi gani? Yes.
Na kutokana na mazingira ambayo yametokea, naamini jezi zao zilikuwa ni kiasi kidogo kwa nani na Yanga ambao walikuwa wameleta mzigo mkubwa.
Mkubwa.
Lakini kitu kingine, wakati mwingine hizi timu hizi, yani Kupenda kitu au kununua kitu hakina uhusiano na moja kwa moja na ubora wa kitu.
Yeah. Okay.
Yaani when it comes vyote vile, yaani jezi ya Yanga mwana Yanga atanunua. Jezi ya Simba mwana Simba Kwa hiyo inategemeana tu na timing na wakati husika.
Mwana Simba atanunua. Yes.
Kwa hiyo ninachokifikiria pengine bado promotion ambayo Yanga wameifanya kwenye jezi zao imekuwa ya chini tofauti na misimu
Iliyopita. Okay.
Pengine walikuwa wameamini kwamba ile trending ya market ambayo walikuwa nayo itakwenda kwa beba moja Kwa hiyo itakiwa wafanye kitu cha ziada.
Moja kwa moja.
Ukiangalia hata zile how ambao walikuwa wana introduce zile jezi, ukiangalia zile namna ya kutengeneza zile graphics, namna zile videos za misimu iliyopita na msimu huu, bado kuna kitu ambacho nafikiri kwa upande wangu itakiwa waendelee kupush ili watu wengi waweze kununua.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo niseme tu kwamba jezi ya Simba na Yanga iwe nzuri iwe mbaya, wenye timu yao watavaa.
Okay.
Na wakati mwingine ikiwa mbaya ndio wanavaa ili wao yaani usiui kama wanakukomesha. Hiyo system ni za ajabu eh. Yaani unaweza kumtoa kitu kibaya yani. Nakumbuka na kipindi kuna ule msemo ambao alikuwa ameingia nao ile Ahmed Ally ule wa wana Simba. Unakumbuka?
Yeah.
Watu waliuchukulia kama ni kichekesho. Lakini baadaye ukaja kutanish ndio ukawa ni msemo maarufu. Si unanielewa?
Na kupata vizuri Salamba.
Kwa hiyo kununuliwa kwa jezi Simba na Yanga hakuna uhusiano wa moja kwa moja na ubora wa jezi.
Yeah. Okay.
Hakuna mahusiano hayo.
Ndio.
Yeah.
Kwa sekunde chache sana Salamba, nataka tutazame ubora wa jezi za Simba msimu huu. Ziko taarifa zinaeleza ya kwamba huenda Simba msimu huu ndio wanavaa jezi bora kuwahi kutokea. Kwa maana huyu Mr. Jayrutty huenda amefanya mapinduzi makubwa. Kutazama ubora wa hizo jezi na kwa namna ambavyo wewe uko nazo kwenye biashara zako, ni kweli Simba msimu huu wako na jezi bora kuliko za misimu kadhaa nyuma ambazo wamevaa. Haimaanishi za nyuma si bora, lakini kwamba za sasa hivi zina ubora zaidi.
Mimi ninachokiona siwezi kusema kwamba za msimu ni bora kuliko msimu uliopita. Lakini safari hii wamekuwa wana strategy ya kufanya biashara.
Okay. Okay.
Alafu kingine, unajua Tanzania kidogo bado tuna yale mambo ya kikoloni mambo leo yale.
Yeah.
Mtu akiona ile Diadora hii ni kampuni ya nje kubwa.
Kampuni kubwa. Wanasema inavalisha timu nyingi kubwa.
Basi hiyo na yenyewe imekwenda kuadi kitu cha tofauti.
Yeah, ndio.
Kwa nafikiri hiyo mtu anakuambia kuna barcode ambayo kwenye jezi ipo. Kwa hiyo kuna vitu vidogo ambavyo tu ni vya kawaida. So ukiangalia hata kwenye jezi za Yanga barcode zipo.
Yeah.
Kwenye zile nani zao zile paketi zao. Lakini wao hawakuchukulia hiyo kama ni sehemu nini ya strategy ya kwenye market. Ndio akasema kwamba bado Yanga hawakufanya nguvu ya kutosha kwenye kutangaza jezi zao.
Okay.
Lakini hiyo tu barcode hiyo kwa upande wa Simba imekuwa ni kitu kikubwa yani. Watu wamekwenda wamekichukulia, wamekifanya kitu kikubwa, imekuwa ni stori kubwa.
Yeah.
Mtu mwingine anataka tu aone na kuaje, yani nikiskani iko tu mtu ananunua anataka tu aone. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kucheza na mind za wa customer wako wamekaa. Kwa Simba wameplani kitu kizuri kwa upande wa market na wameweza kuwajaza wazuri yaani watu wao wakaweza kuelewa.
Okay.
Lakini kwa maana ya ubora mimi nafikiri ni the same. Hakuna mabadiliko makubwa jezi za Simba za msimu huu, msimu uliopita ni vile vile. Yaani hakuna ubunifu mkubwa sana. Labda pengine tu ameongezeka Jayrutty, labda kuna Diadora, sijui kuna nani basi lakini Beti Wai chini, lakini hakuna kitu ambacho mimi binafsi nikiangalia nikaona ya hiki ni extraordinary. Kwa hiyo wanaweza wakasema ni jezi bora ukompea kwa msimu uliopita kwa sababu ni msimu mpya.
Yeah.
Ni kama ambavyo kila siku unakuwa una matumaini mapya kwenye msimu unao kuja. Kwa hiyo kama ni ubora kwa upande wao, basi ubora huo utakuwa ni sawasawa na jezi zao wenyewe, lakini ukisema zikompare na jezi za Yanga bado wameachwa mbali.
Unaokuja, yes.
Bado jezi za Yanga ni bora kuliko za Simba according to me.
Okay.
Bado Yanga wana level nyingine, lakini Simba ameimprove kutoka kwenye kule ambako alikuwepo kwenda sehemu nyingine ambako saizi yupo kwa upande wa jezi.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tumejaribu kugusia namna ambavyo jezi hizi zinapatikana na nani anamfunika mwenzio. Umepata kusikiliza wafanya biashara wakiendelea pia kuzungumza, lakini leo tumemleta hapa CEO wa Kavido amezungumza namna ambavyo pia biashara hizo za jezi zinaendelea kwenye maduka kadha wa kadha yaliyopo Tanzania juu ya uuzaji wa jezi za Simba na Yanga. Lakini nikupe tu siri moja, wewe ambaye bado hujapata jezi yako kwa sababu huenda ya okoto tu halitoshi, basi fanya maamuzi kupitia Helabet. Helabet bwana ni kampuni ya kubashiri ambayo wameungana sasa na Javika na Salamba kwa lengo moja tu la kutukomoa, na ndio maana sasa umeamua kutupa bonus mpaka shilingi 300,000 pindi unapoamua kujiunga Na Helabet. Helabet sasa unapojiunga kwenye ile promo code yako andika neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukiandika hilo neno utakuwa pia umepata bonus yako ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Unasubiri nini? Muda na wakati ni wako, fanya hivyo ili uweze kukomboa uchumi wako. Mimi naitwa Cisco Dominic Salamba, hapa amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera Uncle Vuma Zela Busara. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekizi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.